Waandishi, asanteni, karibuni sana. Mimi Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo. Kwanza mtusamehe kwa kuwachelewesha kidogo. Leo asubuhi majira ya saa 3 polisi wamefika katika ofisi zetu hizi. Mkuu wa kituo polisi Mabatini ametumwa na RCO kuja kunikamata, kunipeleka kwa mahojiano. Sasa sisi tuliwaambia, na mimi niliwaambia kwamba siwezi kutoka bila mwanasheria wangu. Sasa mwanasheria wangu, chama kimewasiliana na mwanasheria wa chama, hajafika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimewambia kwa sababu mwanasheria hajafika, sisi hatuwezi kuahirisha shughuli ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo na ndio maana tunaendelea na mkutano wetu wa vyombo vya habari huku nikimsubiri mwanasheria ili tuende huko ambapo RCO ananihitaji kwa mahojiano huko Oysterbay. Jambo ambalo tumewaita leo kuzungumza nanyi leo ni jambo nyeti na la msingi sana. Ni jambo linalohusu maisha ya wananchi. Jambo hilo ni wamachinga na hatima ya wafanyabiashara wa soko dogo. Kwanza tunafahamu sote kwamba kwa muda wa miezi kadhaa kumekuwa na ondoa ondoa ya wamachinga, serikali ikisema inawapanga vizuri. Lakini pia tunafahamu kwamba serikali ilitoa taarifa juzi. Rais alitoa taarifa kwamba masoko ya Kariakoo, soko kubwa na soko dogo, yanajengwa upya. Sasa ndio press yetu leo ina base katika haya maeneo mawili. Kwa nitagusia kidogo sana kuhusu wamachinga, lakini nitagusia kwa upana kuhusu wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo ambao serikali inawaambia waondoke ili waweze kujenga. Kwa kipindi cha miezi kadhaa kumekuwa na zoezi la kuondoa wamachinga kutoka katika maeneo waliokuwa nayo kuwapeleka katika maeneo ambayo serikali inasema imewapangia. Sisi ngome ya vijana ACT Wazalendo tumefuatilia kuangalia tathmini ya zoezi hili na tumekuja kugundua kwamba zoezi hili halijafanywa kwa umakini. Zoezi hili la kuondoa wamachinga halijafanywa kwa uangalifu na hala halijafanywa kuangalia utu wa wamachinga, kwa sababu mpaka sasa kuna wamachinga ambao hawana sehemu ya kufanya biashara. Yaani serikali inasema tumewapangia maeneo fulani, lakini kuna wamachinga ambao hawana maeneo yoyote kwa sababu hawajapewa maeneo. Lakini kuna wamachinga ambao mali zao na kipato chao na mitaji yao imeharibiwa kipindi cha zoezi cha kuhamisha. Kwa hiyo hawana chochote, mali yao zilivunjwa na migambo, kwa hiyo mpaka sasa hawana kitu chochote. Lakini kuna wamachinga ambao wamepelekwa maeneo ambayo hayapo rafiki kibiashara. Kuna wamachinga ambao wamepelekwa maeneo ambayo hakuna miundombinu ya wao kufanya biashara. Mfano, wamachinga waliopelekwa Machinga Complex wamelazimishwa wapande kule juu, hata vibanda vya kufanya biashara hawajatengenezewa. Kwa hiyo serikali isihadae kusema kwamba imewapanga wamachinga. Jambo hili bado. Kuna wamachinga ambao kwao ni kilio, wapo kwenye ufukara. Na rai yetu kwa serikali tunaishauri tu katika hili jambo, wasipowapeleka wamachinga na kuwapa sehemu mahususi wafanye biashara zao, ninawaambia baada ya miezi mitatu minne wamachinga hao watarudi katika sehemu ambayo walikuwepo mwanzo. Kwa sababu machinga anataka yeye biashara. Unapompeleka sehemu ambayo sio rafiki, kesho atarudi sehemu ile ile. Kwa hiyo rai yetu kwa serikali iandae mazingira wezeshi na mahususi kwa wamachinga hawa ili waendelee kufanya biashara zao na kupata kipato. Wasitumie ubabe na kuhadaa kwamba tayari imewapanga. Bado sisi tunajua kwa tathmini ambayo tumeifanya. Lakini jambo kubwa ambalo nalizungumza ni kuhusu wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo. Kariakoo kuna masoko makubwa mawili. Kuna soko lililoungua na soko dogo ambalo lipo pembeni.
Lakini nyie mnajua kwamba tarehe 11 Julai mwaka 2021, baada ya ile soko kuungua tarehe 10 Julai, tarehe 11 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikwenda Kariakoo na akaunda tume ili kuweza kuchunguza chanzo cha moto na athari ya mali zilizopotea. Tume hiyo ilikuwa na wajumbe kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu, jeshi la Ulinzi la Wananchi, jeshi la Polisi, kitengo cha maafa, TAMISEMI na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tume hiyo iliundwa na waziri mkuu akaipa siku 7 ile tume ije na majibu. Baadaye tume ikaomba kuongezewa muda. Waziri mkuu akaiongezea tume muda mpaka tarehe 27 Julai 2021 ili ilete ripoti, serikali isome ripoti, wananchi tujue kwamba chanzo cha moto Kariakoo ilikuwa ni nini na athari zilizopatikana ni za namna gani. Jambo la kustajabisha sana, hadi sasa taarifa ya tume iliyosemekana kuundwa mpaka leo tunapozungumza leo hii Novemba, hakuna taarifa yeyote ambayo imetolewa na tume au na serikali juu ya chanzo cha moto Kariakoo. Sasa kabla hatujafahamu chanzo cha moto cha Kariakoo kipi kimebainiwa na tume, serikali imekuja na mpango mwingine mpya, mpango wa kutengeneza soko la Kariakoo. Soko kubwa liliungua, soko dogo halikuungua. Serikali kwa kauli ya Rais Samia imetafuta fedha bilioni 32.2 kwa niaba ya ujenzi wa masoko mawili, soko kubwa la Kariakoo lililoungua na soko dogo ambalo halijaungua, wanataka kulibomoa kutengeneza soko lingine. Soko kubwa limetengewa bilioni 6.2, soko dogo limetengewa bilioni 26. Sasa sisi ngome ya vijana ACT Wazalendo hatupingi ujenzi wa masoko haya ya Kariakoo, hatupingi kabisa. Tunaipongeza pia serikali kwa jitihada hizo za kutaka kufanya majengo haya, kutengeneza miundombinu, tunaipongeza. Isipokuwa tunachokipinga sisi ni njia inayotumika kuwaondoa wafanyabiashara wa soko dogo. So soko kubwa baada ya kuungua lilifungiwa uzio, ile red box, kwamba hamna mtu kufanya biashara. Soko dogo wafanyabiashara wapo. Kwa hiyo serikali inataka kujenga soko kubwa na inataka kujenga gorofa pale ambapo lipo soko dogo. Hoja yetu ipo hapa kwenye soko dogo. Mchakato wa kutaka kuwaondoa wafanyabiashara wa soko dogo umegubikwa na usiri mkubwa kati ya viongozi na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa soko dogo wana uongozi wao soko dogo. Hakuna hata siku moja serikali imewahi kuwaita wafanyabiashara wa soko dogo kujadiliana, kujua ni namna gani wanaweza wakaondoka pale na wapi watapelekwa. Hakuna hata siku moja. Uondoaji wa wafanyabiashara wa soko dogo umegubikwa na ukosefu wa ushirikishwaji kati ya wafanyabiashara wa soko dogo na serikali. Uondoaji wa wafanyabiashara wa soko dogo umegubikwa na amri na vitisho kutoka kwa viongozi wa serikali kwa wafanyabiashara wa soko dogo. Uondoaji wa wafanyabiashara wa soko dogo umegubikwa na matumizi ya nguvu kuwaambia waondoke bila kuwapa sehemu gani ya kwenda.
Uondoaji wa wafanyabiashara wa soko dogo umegubikwa na njama za kupora maeneo ya wafanyabiashara hawa. Hata watakapoondoka, watakaporudi, hawatakuwa na maeneo ambao watakuwa wametengewa ama kupewa. Uondoaji wa wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo umegubikwa na njama, za kuwafukarisha hawa wafanyabiashara, kwa sababu wana madeni, wamekopa, wanatakiwa kulipa mikopo, hawana sehemu ambayo serikali imewaandalia. Uongozi si ubabe. Uongozi ni ushirikishwaji. Uongozi ni ushawishi. Uongozi ni majadiliano, sio amri na vitisho. Soko dogo la Kariakoo lina viongozi wake. Kuna ubaya gani serikali kama kweli linataka kutengeneza soko dogo kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wafanyabiashara? Kuna ubaya gani serikali ikawashirikisha viongozi wa soko dogo? Kuna ubaya gani serikali ikawashirikisha wafanyabiashara wa soko dogo? Kwa nini kuna ulazima wa haraka haraka kuwapa siku kwamba wanapaswa kuondoka na kuwatisha na amri? Kwa nini? Waziri Ummy Mwalimu, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, tarehe 6 Novemba 2021 alikwenda Kariakoo. Na wafanyabiashara walijua kwamba waziri amekuja, basi tutashirikishwa kupewa taarifa rasmi ya kuondoka, tutaambiwa tunapelekwa wapi, tutaambia hatima yetu ni ipi, kwamba tutarudishwa ama hatutarudishwa. Waziri kaja pale kasema, nimekuja kutoa amri muondoke. Haiwezekani. Haiwezekani. Wale ni Watanzania, ni wafanyabiashara wanaojipatia kipato. Serikali lazima ijadiliane nao wale wafanyabiashara, isitumie amri na ubabe. Lakini mbali na hapo, Waziri Mwalimu alienda kutia vitisho na ubabe kwamba mnapaswa muondoke. Lakini hakutaka kuzungumza na wafanyabiashara wa soko dogo, aliwakimbia wafanyabiashara. Arasio Makala amehitajika aende Kariakoo soko dogo, amekataa, haendi. Akamtuma mkuu wa wilaya wa Ilala, ndugu Ndatwa Ludigiji. Na ndugu Ndatwa akaenda tarehe 8 Novemba kwa wafanyabiashara Kariakoo, akawaambia tumewapa siku 3 muondoke, tunataka kuvunja. Huu sio uongozi. Historia ya Kariakoo ni kubwa. Labda viongozi hawajui historia ya soko la Kariakoo. Mimi nitataja kwa ufupi sana dakika moja, alafu then nitaenda kwenye mapendekezo yetu. Kipi tunapendekeza kwa serikali? Soko la Kariakoo lilianza kipindi cha ukoloni. Ukoloni kipindi cha Kijerumani. Awali eneo la soko la Kariakoo lilikuwa ni eneo ama kambi ya kikosi cha wapagazi, yaani wanaita the Carrier Corps, ambao hawa Carrier Corps ndio walikuwa wakibeba mizigo ya wanajeshi katika vita ya kwanza ya dunia. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuisha mwaka 1919, ilipoingia mwaka 1920, soko la Kariakoo ile kambi ya hawa wanajeshi ikabadilishwa ikawa ni soko la wafanyabiashara. Kwa hiyo jina Carrier Corps likazaa jina Kariakoo kutokana na matamshi. Hawa wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara kuanzia mwaka 1920 Kariakoo ndio ambao walitoa senti zao na kumsaidia Mwalimu Nyerere katika kupigania uhuru wa nchi hii. Nyerere kwa fadhila kuweza kulipa fadhila baada ya kupata uhuru, kwa sababu walikuwa wanafanyia biashara zao katika ile soko kubwa ambalo limeungua. Nyerere kwa kulipa fadhila kwa hawa wafanyabiashara ambao walikuwepo ni Mzee Yaha Salehe, Mzee Masimenti, Mzee Masamaki, Mzee Musa Wapazi, Mrisho Mwishehe, Mzee Kihata Mshume. Hao wote Nyerere akawapa fadhila. Fadhila aliyowapa, aliwapa shamba Kisewe na matrekta. Fadhila nyingine aliyowapa, aliwafungulia duka la ushirika mtaa wa Mkunguni na Nyamwezi. Fadhila nyingine aliyowapa, aliwajengea soko dogo.
Aliwajengea soko dogo kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975. Akawaambia, nyi wazee mmesaidia kupigania uhuru wa nchi hii, mmetoa visenti vyenu na wajengeeni soko. Akawahamisha kutoka kwenye ile soko kubwa akawapeleka soko dogo. Akawaambia mtafanya kazi humu nyie na vizazi vyenu. Na ndio maana lile soko dogo banda moja linamilikiwa na watu watatu. Sio mtu mmoja mmoja, ni watu watatu tangu vizazi hivyo mpaka leo. Wale ambao wapo kule soko dogo ni vizazi mwa hawa wapigania uhuru, hawa wazee ambao walikuwa wanaitwa makabwela. Kwa hiyo soko dogo wakahama wakaja soko, wakahama soko kubwa wakaja soko dogo. Leo serikali inataka kutumia nguvu kuwaondoa hawa hichi kizazi hichi, hawa wazee wanaofanya biashara, ambao ukiangalia historia mababu zao walichangia kupigania uhuru kwa kutoa fedha zao na kushirikiana na Nyerere na TANU kupata uhuru wa nchi. Sasa tusibezi sana kwenye historia, hebu tuangalie uhalisia, tuangalie utu, tuangalie thamani ya hawa Tanzania wanaopaswa kuondoka. Je, inapaswa wafanyiwe kama ambavyo wanafanyiwa na serikali? Ile soko dogo linatengenezwa kwa niaba ya wananchi na wafanyabiashara. Serikali kuna ubaya gani kujadiliana nao hawa wafanyabiashara kwamba jamani, tunawatoa hapa, tunawapeleka sehemu fulani, tunajenga, baadaye mtarudi? Kuna ubaya gani mpaka kutumia nguvu na vitisho, tumewapa siku 3, tumewapa siku 4? Why? Huu babe sio uongozi. Uongozi ni majadiliano, uongozi ni kushawishi. Sasa mapendekezo yetu sisi ni nini? Sisi tuna mapendekezo kwa serikali. Wafanyabiashara wa soko dogo, pendekezo letu la kwanza kwa serikali, kwa wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo, serikali iache vitisho na amri za kibabe dhidi ya wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo kutaka wahame bila kuwatafutia sehemu ya kwenda, kuto kutaka kuwashirikisha, kuto kutaka majadiliano. Serikali iache ubabe huu. Sisi tunapendekeza serikali ikutane na wafanyabiashara na iwashirikishe wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo katika mchakato huu wa kuwaondoa, ili kupisha ujenzi, ili kuweza kujadiliana na mambo ya msingi na mambo ya muhimu. Katika majadiliano ndio watajua kujadiliana kwa pamoja eneo rafiki la miundombinu ya kuwapeleka wafanyabiashara hawa ili waendelee na shughuli zao. Ndio faida ya majadiliano. Majadiliano na ushirikiano itapelekea kujadiliana kwa pamoja lini wafanyabiashara wa soko dogo wanapaswa kuondoka. Majadiliano na ushirikishwaji itapelekea kujadiliana kwa pamoja juu ya uhakika wa wafanyabiashara hawa kurudi katika soko dogo. Kwa hiyo wafanyabiashara wanataka vitu vitatu tu. Serikali ijadiliane nao. Kwanza, wanakwenda wapi? Pili, serikali ijadiliane nao uhakika wa wafanyabiashara hawa kurudi katika eneo lile ambao walikuwa wanafanya biashara, kwamba soko dogo likimalizika kujengwa, je, wafanyabiashara hawa walioondolewa watapata fursa tena ya kurudi kufanya biashara zao? Na ndio inapaswa. Wakiondoshwa pale, wanapaswa warejeshwe tena, soko likitengemaa, wapewe maeneo wafanye biashara. Haya ndio mambo ya msingi, na haya mambo ni majadiliano. Hayawezi kuja from nowhere kwa kutumia ubabe na vitisho na amri kwamba waondoke. Haya mambo yatakamilika pale ambapo serikali itakaa chini na wafanyabiashara wa soko dogo kujua wanaenda wapi, wanaondoka lini, na je, watarejeshwa pindi ujenzi utakapokwisha. Mambo ya msingi matatu, lakini serikali haitaki. Na kwa sababu serikali haitaki, basi kuna nia ovu dhidi ya hawa wafanyabiashara.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 Toka mmeanzishwa, toka mlipoanza, kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5, na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.